Adam ndipo akarudi kwa Mola wake zaidi, kwa sababu anajua uko ardhini kana kwamba sisi tumeshafukuzwa katika rahma za Mwenyezi Mungu kama alivyofukuzwa Iblis laanatullah. Akamwambia, ya Rab, as'aluka bihaqi Muhammad an taghfira li, e Mola wangu ninakuomba kwa haki ya Muhammad unisamehe mimi makosa yangu. Mwenyezi Mungu akamuuliza, fakaifa arafta Muhammadan walam akhluqhu ba'd, umemtambuaje wewe Muhammad na mimi sijamuumba bado? Unamtambuaje wewe Muhammad? Akamwambia, ya Rabbi, e Mola wangu, lamma khalaqtani biyadayka, uliponiumba mimi kwa mikono yako miwili, wanafakhta fiya min ruhik, na ukanipulizia mimi roho, rafa'tu ra'si, nikainua kichwa changu, faraaitu ala qawaimi larshi maktuban, nilipoinua nikakutana na miguu ya arshi, kiti chako Allah jalla jalalu, pameandikwa katika miguu ile la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, faalimtu annaka lam tadiffa ila ismuka illa ahabba alkhalqu ilaika. Nikatambua moja kwa moja kwamba Mwenyezi Mungu hutalinasibisha jina lako, hutaliunganisha jina lako wewe pamoja na ile mwingine yoyote, isipokuwa utakaliunganisha naye, basi itakuwa ni mtu anayependeza zaidi kwako. Faqala Allah, Mwenyezi Mungu akamwambia Adam, sadaqta ya Adam, umesema kweli Adam, innahu la ahabbu au la ahabbu alkhalqu ilayya, hakika ya huyo Muhammad ni mtu ninayempenda kweli kweli, kama yeye hakuna. Wa idha sa'altani bihaqqi Muhammad faqad ghafartu laka walaula Muhammadin ma khalaqtuka. Sallu ala alhabibi Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Hakuna mtu nampenda kama Muhammad mimi, na kama usingeliniomba msamaha kwa haki ya Muhammad, fa wallahi nisingalikusamehe, na kama sio yeye Muhammad nisingelikuumba wewe Adam. Kullul qulubi ila alhabibu tamilu wa ma'i bihadha shahidun wa dalilu أما الدليل إذا ذكرت محمدا صارت دموع العارفين تسيل هو محمد نبرس الهدى هذا لكل العالمين رسول. فرحت جدا لأني من أمة محمد. Ni furaha yangu mimi kuona kwamba mimi ni katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe furahi Muislamu kuwa katika umma wa Muhammad. Raghima anfu rajulin dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Mtume anasema mtu ameangamia kweli kweli, natajwa basi asinisalie. Sallu ala alhabibi almustafa, Allahumma salli alayhi. Kama usingelinitaka msamaha Adam bihaqi Muhammadi lama ghafartu laka walaula Muhammad lama khalaqtuka, kama si Muhammad wewe nisingelikusamehe, na kama si Muhammad wewe nisingelikuumba. Kwa hiyo kumbe mtume wetu katika ushahidi wa baadhi ulama wanasema awwalu ma khalaqa Allahu fil alam nuru Muhammad, kitu cha mwanzo alichokiumba Mwenyezi Mungu katika huu ulimwengu ni nuru ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril alipokuja duniani anasikia sauti inaita ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad. Fasala rabbahu man Muhammad hadha, nani huyu? Sema ahibai, ni katika mipenzi wangu, wa mahbubi, na katika mpenzi mkubwa katika wapenzi wangu, huyo ndio Muhammad. Yani anatuambia Abdullah ibn Abbas, kaanna Allah jamaa Jamii dhurriya, kama kwamba Mwenyezi Mungu amekusanya kizazi kizima, watu wote, viumbe wote. Fanadhara ilayhi, Mwenyezi Mungu akawa anatizama katika walio pale. Fawajada anna qalba Muhammad khaira alqulub, akaupata moyo wa Muhammad ni katika mioyo bora. Fakhtarahu linubuwati, akamchagua yeye katika utume. Thumma nadhara bitali, akisha Mwenyezi Mungu akatizama tena kwa mara ya pili katika viumbe wote. Fawajada anna ashabi rasulillahi qulubuhum khairul qulubi fakhtaruhum limusaadati nabiyihi, akaona masahaba wa mtume wale wana umuhimu, nyoyo zao ni bora katika kumtetea na kumsimamia mtume na kumsaidia, akawachagua waende naye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaziangalia umma zote, akatupata sisi, mimi na wewe, kwamba tunafaa kuwa ni katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi. Kwa nini asinipeleke katika kaumu ya Musa? Kwa nini asinipeleke katika kaumu ya Isa? Kwa nini asinipeleke katika kaumu ya Suleiman, ya Daud, ya Ibrahim, ya Isa, ya nani? Kwa nini asipeleke? Kwa nini kanichagua katika huu umma? Lianna hadhihi al-umma, umma huu sharafaha Allahu bimuhammadin, ameutukuza umma huu kwa kuwepo yeye Mtume Muhammad. Akasema inna ummati ghurran muajjalaini yauma alqiyama, hakika umma wangu atakuja kung'ara sana viungo vyao kesho kiyama. Basi mtu ajilazimishe na kukaa na wudhu kila wakati, kwa sababu watakuja viungo vyao vinang'ara, na huo ndo utakuwa ushahidi wa umma wangu mimi na wewe. La shaka mwenye kutia wudhu atakuwa katika Waislamu mwenye kusali. Sasa sikwambii yule Muislamu asiyesali atakwenda kung'ara viungo. Allah atamuuliza ila ayi ummat anta, wewe unahangaika hangaika, kila mmoja yupo katika umma wake, wewe umma wako ni nani? Ana min ummati Muhammad, mi katika umma wa Muhammad. Kwa nini hatuoni viungo vyako kung'ara? Sema lam ana min almusallin, sikuwa mimi katika watu wenye kusali. Mchukueni mtupeni katika saqar. Kule wataulizwa tena, ma salakakum fi sakar qalu lam naku minal musallin. Mbona mmeingizwa huku nyinyi watu wa Muhammad? Zilikuwa hatusali. Walam naku nut'imu almiskin. Allahumma jalna minal musallin. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kusimamisha sala. Maana mwenye kusimamisha sala sharti ataweka udhu, viungo hivi vitang'ara vyote hivi, uso ndo utang'ara zaidi, paji la watu litakuwa linawaka miangaza. Watu wengine watakuwa wanakuambia sogea na mimi nuru yako ipate kuniongoza, mwangaza wake. Mtu anajitahidi anasogea kwa mwenzake, lakini anaona bado naona kiza, mbola. Kwa sababu gani? Kwa sababu hukukithirisha swala. Mwenye kukithirisha kusali sana, nuru yake inawaka mno, na mwenye kuwa na sala takhfif, basi nuru yake itakuwa inawakawaka na kuzima. Na yule mwenye kutokusali kabisa hatakuwa hata na nuru kesho kiyama. Subhanallah. Mtume ummati wake utajulikana kwa udhu tu, umetukuzwa umma huu kwa kuwepo kwake. Basi ya Allah, Mola wangu, ya Rabbi, na kuomba mimi msamaha kwa haki ya Muhammad. Mtume anasema kwa sababu hiyo tu basi mimi ni Allah anasema kwa sababu hiyo tu nimekusamehe dhambi zako Adam, lakini peponi hamtobaki. Kamwambia ya Adam, fabima ghafartani, kwa kuwa umeniomba mimi msamaha, tadhunnu annaka ja'altuka min ahli aljannati marratan ukhra, unadhani nitakujalia tena uwe katika watu wa peponi mara nyingine? Faqala na'am ya rabbi, ndio. Kamwambia hapana, ihbitu minha jamia, tokeni nyote humo, wewe na mke wako na huyo Iblis na lile joka, nyote tokeni humo. Mwenyezi Mungu akamwamrisha Jibrili awatupe zao duniani, akamwangusha Nabiyullah Adam. Anasema mwenye kusema katika Ulamaul Kibriya pamoja na ashabi Rasulillah, anasema fauhbita Adama bihindi, akatupwa Nabiyullah Adam India huko. Wa Hawa, akatupwa Hawa bijidda, katika ardhi ya Jidda. Wa Iblis bilbasra, na Iblis akatupwa katika ardhi ya Basra. Na huyu Alhayat akatupwa katika ardhi inaitwa As-Subhan. Ipo ardhi moja ambayo bado sikuifanyia uchunguzi ni ardhi ya wapi, lakini huyu Iblis alitupwa, kuna ardhi moja iko baina ya Basra na Kufa, katikati ipo ardhi Nimesahau kwa jina yake, lakini hapa ndipo alipotupiwa Iblis, na Bibi Hawa ametupwa zake Jidda, pamoja na Bibi Bwana Adam ametupwa zake India, Hindi, katupwa India kule. Sasa ikawa Adam anamtafuta mke wake, yuko wapi? Anamtafuta kila kona, akatoka malayina mil, katoka maili nyingi kweli kweli, anamtafuta tu, anazunguka anazunguka anazunguka, akaja akampata Bibi Hawa yuko pale pale alikoteremshwa, hakusogea hapa na hapo. Ndio maana wanaume ndio wenye kuwatafuta wanawake pale na kule. Basi alipomwona, oh, umekuja Adam, ulikwenda kunitafuta, basi mimi nimetoka huko mpaka hapa. Lakini Adam asijue hilo. Alipomkuta Bibi Hawa Jidda akafurahi. Bibi alikuwepo juu ya ulima wa Arafa, rijlan ala rijli mustarihat, pale pale alipoangushiwa kakaa katika ulima wa Arafa ametulizana kabisa. Ikiwa Adam ana haja na mimi atanitafuta, si ndio maana yake? Na wako wanawake wengine wanaondoka majumbani mwao wanakwenda makwao huko, kama huyo mwanamume ana haja na mimi kweli, sasa atanitafuta. Ndio maana Mtume alisema walaula Hawa lam yakhun Adama, kama Bibi Hawa asingemfanyia khiana Adam, basi wanawake wote ulimwenguni wasingekuwa hivyo. Kwa hiyo huko huko akamtafuta, wakawa pamoja pale. Mwenyezi Mungu akawaambia walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin fa inna fiha tahyuna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Huko ndo nishakupelekeni, mutabakia huko mpaka muda ninaotaka nyinyi muondoke hapo ardhini, na kila mmoja tumeshampa umri wake na wakati wake. Na tena tunasema hakika huko mtaishi na mtakufa, na ardhini ndiko tutakakokutoeni. Ndio maana ile aya katika Suratu Taha, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Huku ndo mlikoumbwa ardhini. Si udongo tuliuona kipindi kile tulipozungumzia kuumbwa kwake Adam umekuja kuchukuliwa ardhini. Kwa hiyo Allah anasema nimekuumbeni na hiyo ardhi nyinyi. Ndio maana al-Imam Sha'rawi, imam wa zama za katikati tu hapo katika, alizaliwa mwaka 1933, amekufa mwaka 1999. Imam Sha'rawi, imamu mkubwa sana katika daulatu Misri kule, ameongoza sana Andalus kule, amekuja zake mpaka amekuwepo hapa Makka katika hii Jaziratul Iskandaria Misri, ndo akawa kadhi mkubwa pale. Al-Imam Sha'rawi rahimahullah, katika ulama wakubwa wakubwa waliokuwepo katika ardhi ile, alikuwa anasema katika aqwali zake, nahnu min turab, sisi ni wa michanga. Yani nahnu min turab ala turab thumma turab ala turab, ndo anavyosema mwenyewe, thumma alhisab wal-iqab au thawab. Sisi ni wa michangani, tumetoka kwenye mchanga tukaja juu ya mchanga, tukifa tunarudi chini ya mchanga, tukitolewa tena tutakuja tunahesabiwa, tuna wa peponi na wa motoni. Haya ndio maneno alikuwa anazungumza al-Imam Sha'rawi. Sisi ni mchanga tu, si lolote, si chochote. Akafarta billadhi khalakaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawaka rajula, Mungu kakuumba kwa udongo tu. Kwa hiyo mtaishi huko Adam milele na milele katika hiyo ardhi. Nikitaka mimi muda wa kukuondosheni nitakuondosheni, nitakuleteni huku ambako mmeondoka. Walladhina kafaru, atakayekufuru yoyote, Allah alisema fa imma yatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, nitakuleteni uongofu, atakayefuata hatokuja kuhuzunika wala kufeli maisha yake, huku atakuja kuishi milele. Na yeyote atakayekufuru, walladhina kafaru, ambaye atakufuru, wakadhabu, akakadhibisha yale tunayoletea, ulaika ashabu nnari hum fiha khalidun, watakaa motoni milele na milele. Ndio sasa Ibilisi hapa duniani akaja na azma zake, Kwa hiyo sisi Waislamu, nahnu sukkanul janna, sisi ni watu wa peponi. Amekosea tu Nabiyullahi Adam padogo, akaletwa ardhini, akatuzaa sisi ardhini, lakini insha Allah tufanyeni matendo yatakayoturejesha nyumbani kwetu. Hapa sio petu sisi. Ulama alikuwa anasema nahnu ahlul janna, nahnu sukkanul janna, sisi ni watu wa peponi. Walasna min sukkani al-ardi, sisi sio watu wa hapa ardhini, tunapita tu hapa, turudini zetu peponi, ndo nyumbani kwetu huko. Subhanallah. Lakini Nabiyullahi Musa siku moja alimuona Adam akamtizama kwa hasira. Tunamjua Nabii Musa alikuwa mtu mkakamavu. Ya Adam, bi khati'atika takhruju an-nasu fil janna, anamwambia we Adam, yani kwa makosa yako wewe tu umewatoa watu wote peponi, wewe tu. Nabii Adam akamwambia ya Musa, laqad istafaka Allahu bi ni'mati, Mwenyezi Mungu amekupa neema nyingi wewe, atakfuruhu, unamkufuru basi. Ala ta'lam anna Allah qad qadara ma fa'altu fil janna bimiqdarihi min 50,000 amin qabla an yakhluqa ana. Mwenyezi Mungu yale ambayo yamenitokea mimi kule moto, kule peponi alishanikadiria takriban miaka 50,000 nyuma. Leo wewe unanilaumu mimi? La talumuni ya Musa, usinilaumu mimi, laumu basi kadhaa za Mwenyezi Mungu. Anasema fahajja Musa wa Adam, kuko kuna mahojiano makubwa baina ya Musa na Adam. Hataki kuamini, kwa nini umefanya madhambi? Nabii Musa alikuwa na ukorofi kweli kweli. Hataki kuamini, kwa nini umetutoa peponi, umekuja kutuletea huko duniani, uovu mkubwa na mambo mengine yanafanyika katika ulimwengu huu. Kwa hiyo biidhnillahi taala, Adam akaishi katika ulimwengu pamoja na mke wake Hawa. Tuje tuone namna gani walianza kupata watoto na tuone kilichotokea baada wao Mwenyezi Mungu kuwadirikisha watoto katika ulimwengu huu. Kwa hiyo tutakuja kuwapata watoto wake, miongoni mwa watoto waliopata Habil, Qabil, Shith na wengine wengine tutakaokuja kuwataja biidhnillahi hapo baadaye, na insha Allahu taala tutaona mizozo mikubwa ya watoto hawa wawili katika wiki inayofuata. Tujeni tupate kusikiliza habari hizi za visa vya mitume. Mwenyezi Mungu atatupa taufiki katika yale tunayosoma na atajaalia katika mizani zetu za kheri biidhnillahi taala, na atujaalie katika watu wa peponi tutakaorudi nyumbani kwetu insha Allah. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami'i hajatina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.